Baada ya kusema hayo, sasa naomba nitangaze kwanza grupu letu la maendeleo na namna walivyochangia siku ya leo katika harakati hizi katika zamu hii ya nne mzunguko wa 18. Tunaanza na ndugu yetu wa Dar es Salaam ambaye hapendi jina lake litajwe. Yeye alitoa shilingi 2,000, lakini pia tunaye Ana Tisefu wa Ngokolo, naye pia ametoa shilingi 2,000. Tunaye Bwana Muhammad Hamisi na marehemu wazazi wake wawili wa Sweden, ametoa shilingi 10,000. Tunaye Ali Salim Zamzam na marehemu baba yake Salim Zamzam wa Oman, huyu ametoa shilingi 10,000. Tunaye Bwana Salim wa Sweden katoa shilingi 5,000. Tunaye mdau wa Ndala ambaye jina lake hapendi pia litajwe, naye ametoa shilingi 2,000. Tunaye Bwana Shabani Ali na marehemu baba yake, huyo naye pia ni mtu wa Sweden, katoa shilingi 10,000. Tunaye Bwana Shebe Zamzam wa Sweden katoa shilingi 5,000. Tunaye Bwana Abu Rashid wa Sweden katoa shilingi 5,000. Sadaka kwa ajili ya marehemu Abdallah Muhammad wa Arusha shilingi 5,000. Hajat Mamvua Jilumbi Lubaga shilingi 10,000. Salum Magembe Ndala shilingi 2,000. Ashura Salum wa Dar es Salaam shilingi 2,000. Sadaka kwa ajili ya marehemu Hussein Simbizo mtaa wa Uthmani shilingi 2,000. Rehema Marega na marehemu mwanaye Hawa mtaa wa Uthmani shilingi 10,000. Mzee Shabani Nzila na marehemu mke wake Hafsa Abdallah na mke wake Zainab Ramadhani mtaa wa Khadija shilingi 6,000. Na Sheikh Ali Bondela miongoni mwa wageni wetu waliokuja siku ya jana na alipata fursa kuzungumza kutoka Tabora, ametoa shilingi 5,000. Kwa hiyo grupu hili la wadau wa maendeleo wamechanga shilingi 93,000. Tunakuja sadaka kutoka msikitini. Tunaanza na Tabu Ndala shilingi 46,000, Nurul Huda shilingi 82,000. Nurul Huda nafama na Nurul Huda, Sheikh Nurul Huda 82,000.
Takbir,
Kadiria Ndala shilingi 62,000. Mumin Wasele shilingi 24,000. Rahmani Mwangoya shilingi 82,000.
takbir,
Ofisi ya kata shilingi 8,000. Istiqama Lubaga shilingi 82,000.
takbir,
Mufti Simba shilingi 134,000.
takbir.
Rahmani Bondeni shilingi 20,000. Jumla ya fedha kutoka msikitini ni shilingi 535,000. Mnada wetu leo hii tulikuwa nao mmoja tu wa tikiti lile ambayo ilikuwa shilingi 5,500, na kijumlisha harambee iliyofanywa hapa kwa kina baba wametoa shilingi 6,100, kina mama wametoa shilingi 2,800, jumla shilingi 8,900. Kwa hiyo ukijumlisha fedha yote hii kutoka msikitini, mnada na harambee, tunakabidhi Masjidi Mufti Simba jumla shilingi 549,400. Naomba mhusika aje nikabidhi. Baada ya taarifa hii, napenda pia kutoa taarifa